All that you can. Saa ingine mtu hawezangi kufanya mambo yote. Not all subjects are favorable to you. Zingine hata huelewi. But hiyo subject ambayo unasikia kwamba unaelewa, do all what you can to achieve a better grade than last term. Bwana asifiwe. Na mimi husema if you had a 70%, you get a 72, that is an achievement. As long as you are adding, you are not doing what? Sio nyuma unarudi. And we are praying for you. Kazi yenu sio kwenda kutafuta school fees, kazi yenu tu ni kwenda kusoma. Hii ingine yote Mungu atasaidia sisi wazazi na tutaweza kuyafanya. So also discipline is another key area in our lives, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba even if you become successful na hauna discipline, you become a failure. So kitu moja ningetaka tu ku encourage you, let us be disciplined, especially because we are Christians. Wacha watu waone, wajue we are Christians, we are believers, we are well behaved. Hallelujah. There are things we are not supposed to be attaching ourselves to because we know whom we believe in. Na ninajua kwamba hata shule siku hizi kuna mambo mingi sana imekuwa introduced, a lot of negative things. If you see something that is not profitable, mimi husema kitu chochote ukiletewa, ask yourself, is it profitable? Hallelujah. Usiingie kwa those dirty relationships, they are dirty. God hates them. Hallelujah. And it's also a shame to our parents. Bwana asifiwe. Because ask yourself, if your mother was a lesbian, would she have given birth to you? If your father was a homosexual, what would he have given birth to you? So if those things are brought in our lives, tujue ya kwamba ni shetani anataka kumaliza nini? A generation. And we have prayed that you are a generation, you are a nation, and you are going to go far. Na hakuna kitu itawaangusha. Kwa hivyo hata nyinyi mkikutana na mambo kama hayo shule, refuse it and know it wants to kill my generation. Bwana asifiwe. God bless you. So I want to welcome our speaker today. She's a lady we love so much. She has a good heart. Hallelujah. And she's always smiling. Na tunampenda sana kwa sababu anaogopa Mungu. She's going to introduce herself. Nisiseme mambo ambayo sio yeye. Hallelujah. In Jesus' name. Let's appreciate Eudias. In Jesus' name. Amen. Amen.
Thank you. Thank you. Makofi kwa pastor. Ama tufanye, kuna makofi ingine inaitwa milionea. Makofi ya milionea. When I say 1 million, una clap mara moja. 2 million, makofi kwa pastor, 1 million, 2 million, 3 million. Pastor, God bless you. Okay, first of all, nataka nishukuru pastor kwa kunialika hapa siku ya leo so that we can share, because we know you are our children. Na tunawapenda sana na mnarudi shuleni. We love you so much, our children. Ndivyo nataka kwanza mjue kwamba tunawapenda sana. Na before we start, kuna some declarations nataka kwamba kwanza tufanye. Let us all stand up. Tusimame na tuseme kwa sauti. You repeat after me. Sema mimi ni mwanafunzi kwa sauti. Hamjakula lunch? Pastor, watoto hawajakula lunch? Hamjakunywa chai? Haya, sema mimi ni mwanafunzi ambaye anajitahidi kufanya vyema katika masomo yake yote.
Ambaye anajitahidi kufanya vyema katika masomo yake.
Nina uhakika katika uwezo wangu wa kujifunza na kufanikiwa.
Katika uwezo wangu.
Haya, repeat after me. Mimi ni mwanafunzi ambaye niko na bidii, ambaye anafanya kazi kwa bidii ili niweze kuwafikia malengo yangu. I hope mtakuwa mnakumbuka haya maneno, because when you are in school, yeah, at least you have to remember. Do you know why nataka tufanye hizi declarations? Is because I've realized that kuna watu wengi sana wako shule, not because they know what they want to do. Wengine wameenda shuleni because wakati ambapo mtoto anakuwa, basi tuseme the whole world, watoto wote wanaenda shule. Wengine wanaenda shule so that they can make their parents happy. Na wengine wanaenda ili wakutane na marafiki Wao. Lakini kuna wale ambao wanaenda shule because they know what they wanna do. Si ndio? Kwa hivyo tuendelee. Niko njiani ya kufanikiwa. Nimejitayarisha kwa mitihani ambayo iko mbele yangu vile ninavyoweza.
Kwa sababu ambao ninaweza.
Nitakuwa mtulivu na nitamakinika kwenye masomo.
Nitakuwa mtulivu na nitawafundisha.
Mimi ni wa kwanza na si wa mwisho.
Mimi ni wa kwanza.
Na si wa mwisho.
Nitafanikiwa katika masomo yangu.
Nitafanikiwa katika masomo yangu.
Nitakumbuka kila kitu ambacho nimejifundisha.
Nitakumbuka kila kitu.
Haya, sasa tuangalie kwa tabia. Mimi ni mwanafunzi ambaye anawajibika na mimi ni mwanafunzi mwenye heshima.
Mimi ni mwanafunzi ambaye anawajibika na ni mwanafunzi ambaye ako na heshima.
Mimi ni mtu mkarimu ambaye yuko na huruma. Nitakuwa mfano mzuri kwa wengine. Nitajitolea kujifunza na kukua vizuri. Nitapendeza Mungu, wazazi wangu na pasta wangu. In the name of Jesus. Father, we thank you, Lord, we worship you. We give you praise, we give you glory. Asante Baba yetu kwa wakati huu ambapo tumekutana. Asante Mwenyezi Mungu, because it is your plan that we shall be here at this time, O God. We dedicate these children unto you, O dear Jehovah. Wakati ambapo tunaanza huu mkutano na waweka katika mikono yako Jehova, ili wakati ambapo wanarudi shuleni Baba utakuwa pamoja na wao. Utaongoza Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo uliongoza watumishi wako. Utawapatia hekima kama vile ambavyo ulipatia Suleiman. Utawapatia werevu kama vile ambavyo ulipatia Daniel. Mwenyezi Mungu, hawa watoto wetu I decree and declare kwamba wataenda shuleni watafanikiwa. They shall realize their purpose in the mighty name of Jesus. Watoto wetu watakuwa wa kwanza wala sio wa mwisho. Watapendwa na walimu na wanafunzi wenzao. Kila ambacho watafanya watafanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Let us sit down. Okay, sasa after this service tutaweza kujua jinsi ambavyo tutaweza kujielewa vizuri na kujua kwa nini tuweze kwenda shuleni kusoma, si ndio? Because kama vile ambavyo nimesema, some people go to school so that they can make their parents happy, ama kwa sababu sheria zinasema waende shuleni because the government expects them to be in school. That unapata kwamba wengi wanaenda shuleni alafu wana drop out because they don't know exactly what they do. Na kuna wengine ambao wanaenda wanajua vile wanataka kufanya. I want to use as an example, yeah? Kule kwetu nyumbani, I used to see one guy. Huyu jamaa nilikuwa namuona kila wakati anaenda kulima kwa shamba za watu. Na alikuwa anaenda kupandia watu mandizi because in our place kuna mandizi mingi sana. I used to see him walk. Lakini one time, majuzi majuzi tu nikakutana naye. Nikakutana lakini sikuwa namjua. So I asked him what happened. So akaniketisha chini akaanza kunipatia story yake. Akaanza kuniambia he used to go kulimia watu mashamba because alikuwa anaishi na nyanya yake. He had lost his parents. So ilikuwa inabidi aende kwa watu kuwalimia mashamba. Na kila wakati akienda kulima kwa shamba ya mtu na kupanda ndizi, alikuwa anabeba ndizi moja anapeleka kwa shamba yake. Okay, one good thing is that nyanya yake alikuwa amebarikiwa na shamba. So akalima akalima and akaanza kupanda mandizi. And slowly by slowly zile pesa alikuwa analipwa, alikuwa anaenda anasoma one term, alafu ana drop out, anaenda anatafuta pesa zingine one term, anarudi nyumbani, anaenda kufanya kazi. And you know what I learned from this story, yeah, is that right now tuko na watu different classes. Tuna watu matajiri, kuna watu maskini. Kuna wale maskini ambao hawawezi hata wakamudu nini gharama za kwenda kusomesha watoto wao. Kuna wale ambao inabidi watoto waende kufanya kazi ili wafanye nini, waweze kwenda shuleni. What am I talking about? Tunasema kwamba masomo inasawazisha kila mtu. You know, today unaweza enda shule, pengine you work so hard so that you can go to school. Kuna wale wanalipiwa. But let me tell you, usijiangalie ukajidharau ama ujione wewe ni duni, ujue kwamba masomo inatusawazisha, inatuweka sisi wote pamoja. Because at the end of the day, utaenda usome, upite form 4, uende university, ukishapita university, maybe you go you do medicine, alafu Mtakutana tu na wale watoto wa nani matajiri, and we shall be able to dine and eat with the kings and the queens in the world, si ndio? Kwa hivyo first of all nataka ujue kwamba wakati ambapo unajitahidi, you remember that when you are going back to school, you are investing in yourself. You're not investing in your parents. Kuna wengine wanasema sitaenda shule ndio ni punish my mother because she loves me so much. Some refuse to go to school so that they can punish their parents. But let me tell you the truth, you're not punishing your parents. You are punishing yourself. Kwa sababu what I know is that Mungu amekutengeneza, alikuumba kwa mikono yake, si ndio? Akapatia wazazi wako a chance to take care of you, wakulee. And then after that, Mwenyezi Mungu akakupatia, akakucholea graph ambayo inapanda vizuri sana. And then after that, wewe unakuja when you start living, hiyo graph unachukua una cancel. You know, in Kikuyu we call it mathogothanio. Una cancel, unafanya hivi, alafu unaanza kuweka yako ambayo inaenda chini. So the first thing, going back to school, you're investing in yourself, not somebody else. So don't go there to please your parents. Don't go there because your pastor amesema tukuje leo ndio turudi shuleni. Don't sit there, don't go there because you want to meet your friends. It's not, it's about you. You have to love yourself. Na ujue kwamba wakati ambapo Mungu aliweza kukulea, aliweza kukuumba, alikuwa na mpango wako until the end. Kwa hivyo tunaona kwamba it's you yourself, it's do it yourself, not your parents. Okay, sasa tukiangalia katika the second book of Corinthians chapter 3 and verse 3. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba sisi ni barua ya Kristo. You know, wakati ambapo uko shule, mbali na kusoma, remember that you are also representing Jesus kwa masomo yako. Kwa hivyo wewe ni barua ya Kristo ambayo imetumika kupitia sisi, barua ambayo haikuandikwa kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Haikuandikwa kwa mbao za mawe, lakini katika mioyo ya wanadamu. You are the letter yake Yesu. Yaani unamwakilisha ukiwa pale shuleni. Utajuaje kwamba unamwakilisha? Tabia zako. Tabia zako lazima ziandamane na nini? Na neno la Mungu. This is your first teacher, Mungu ambaye alikuumba, si ndio? And then when ukimwakilisha vizuri, itajulikana kwa matendo yako. Because the Bible says that mtu hujulikana kwa matunda yake. Hawezi ukapanda maembe alafu uvune machungwa ama upande maharagwe uvune mahindi. No, it's not possible. Tutakujua kwa matunda yako, si ndio? Kwa hivyo because you have gotten a chance ya kufika hapa na Pastor Macharia najua kwamba amewalea vizuri, basi ni vizuri tumwakilishe Kristo hata tukiwa pale shuleni. Ni wangapi wako boarding schools? Aha. Au wengine ni day scholars, yeah? Okay. Kwa hivyo kama vile ambavyo Pastor Consolata ameweza kusema, mama amesema tusiende pale kujihusisha na tabia mbaya. Those are some of the things ambazo nasema Mungu alikutolea grafu yako, alafu ukachukua ukacancel, alafu ukafanya nini? Ukaandika zako. Na unajua the Bible tells us that the wages of sin is death. Kila jambo liko na nini? Liko na matokeo yake. So there are some of things that I want to look at how you can win. Si ndio? Kwa sababu sote tumeenda pale, we want to be winners, eh? Jambo la kwanza ni kumbatia uwezo wako. You know, look at your capabilities. Kukumbuka wakati ambapo ulijifurahia, wakati ambapo wewe mwenyewe you celebrated your victory, si ndio? You made yourself proud. Maybe ulijibu maswali vizuri kwa darasa. Usichukulie vivi hivi, you should celebrate yourself. Wakati ambapo maybe mlikuwa mnaenda sports, alafu ukashinda katika mbio, ni wangapi wanashiriki kwa sports? Yes, wakati ambapo ulienda na ukashinda kwa sports, pengine ulipongezwa na mwalimu, umefanya kazi nzuri, maybe you improved. You know, kumbatia uwezo wako. Na wakati ambapo ulijiona umeshinda. Jambo lingine, tambua so those small, small wins, mambo madogo ambayo uliboresha, small improvements. Pengine wakati mmoja ulipata B kwa hesabu, alafu kwa mtihani mwingine ukapata A. Celebrate your small wins, si ndio? And small improvements. Kama uliongeza marks, pengine hesabu ulishinda, ama pengine ulikosana na rafiki yako mkarudiana, yani you forgive one another because even God wants us to forgive one another, si ndio?
Kama pengine ulikosana na mzazi wako mkasameheana, nani amewahi kukosana na mzazi wake? Hamjawahi kosana na mzazi? Hamjawahi kosea wazazi? Yeah, I have one. And then after mkikosana na mzazi, pengine ulimkosea, yani mkaenda mkaongea na mkakubaliana, mkasameheana, pengine uliadhibiwa. You know, the Bible tells us that wakati ambapo unaadhibiwa, samaki anakunjwa akiwa mbichi. Wakati ambapo unamweka kwa mafuta alafu anze kumkunja, ujue kwamba hawezi akakunjika, atakatika katika. Lakini unamform vizuri before you cook. Na pia mti unakunja ungali mchanga. Kwa hivyo wakati ambapo unapanishwa na mzazi, ujue kwamba kiboko, najua the sheria siku hizi zinasema watoto wasipigwe, mnapigwa darasani. Yeah, I know some are doing that. Lakini sasa tujue kwamba ni kwa sababu ya kukosolewa. They want you to improve, they want you to change. Wanakutayarisha kwa ajili ya maisha ya kesho. Wanakutayarisha ili kuwe mtoto mzuri. Tunaambiwa kwamba wakati ambapo mzazi ana kucorrect, unafaa ufurahi kwa sababu ni njia ya kujirekebisha. Na ujue kwamba pia kama ulisaidia yule mtu alikuwa na shida, those are some of the small improvements, si ndio? Na pia kitu kingine, sherekea ushindi wako hata kama ni mdogo, kwa sababu maisha yako na challenges, yako na vikwazo, yako na discouragements, lakini kazana. Angalia mpira, wakati ambapo mnacheza mpira pale kwenye uwanja kuna goal. Yes, kila mtu anakimbiza ule mpira ili aweze kuweka kwenye goal. Kwa hivyo ujue kwamba hata kama ni zawadi kidogo jipatie. Maisha tuna focus na goal because God has prepared the goal for you. The Bible reminds me that God knows the beginning before the end. He knows the end even before the beginning. Kwa hivyo Mungu anajua mwisho hata kabla ya mwanzo. Na sasa wewe unaendelea kufocus ili uweze kufika kwa ile goal ambayo Mungu amekuwekea. So ujue kwamba maisha tuna focus na goal, hata kama ni zawadi jipatie. If you see that you have done something good, if you see that you have improved on something, I mean, lazima ujipende kwanza before you love somebody loves you. Ujue kwamba Mungu ametuahidi kutubariki tukikaa kwake. Kwa sababu hata Yesu aliweza kutupromise the eternal life to follow him when we leave everything. Kuna zawadi ya kila jambo. So you remember that even you when you do good, ukisoma, ukipita mtihani wako, ujue kwamba kuna zawadi. Bwana Yesu alisema when you leave everything na ukinifuata mimi nitakupatia uzima wa milele. It means that kila kitu kina zawadi. When you do good, hata kwa masomo kuna zawadi. And also penda kazi, penda kazi. I was talking to pastor na tukaona kwamba these days somehow we don't want to work. Is it true? Mnasaidia wazazi pale nyumbani? Nani anasaidia wazazi pale nyumbani? I see like everybody here. So I know we are different from other people. Lakini sasa tupende kazi. Starting from school, kuna homeworks ambazo tunapatiwa, kuna kazi za ziada ambazo tunapatiwa. Lakini sasa tunaona these days, ni wangapi wako na house girls nyumbani? Ni moja tu. Yes. So tunaona kwamba some don't like working, but now today nimefika hapa ndio nikuhimize. There are families that have house helps. Lakini ukitaka ufanikiwe, lazima pia wewe ujitume. Nasema vile kwa sababu there's a story of one king. Huyu mfalme alikuwa anaona kwamba in his community people are so lazy. So wakati mmoja akaweka jiwe kubwa sana kwa barabara. And in that community there were rich people, there were poor people, na alikuwa yani akakaa mahali ili aone who is going to remove that stone. Akaweka jiwe kubwa sana kwa barabara, alafu akajificha wapi? Pale kwa shamba. And of course people don't like working. Kila mtu akipita anapita kando, anaendelea na safari. Kila mtu akija anapita. Wakapita matajiri wawili, wakapata lile jiwe, wakasonga kando, alafu wakaenda. Wakapita wamama wawili walikuwa wanaenda sokoni, wakapita kando, wakaenda zao. But there came one guy ambaye alikuwa amechoka, he was just a farmer. Alafu akapata lile jiwe, akaweka mizigo yake chini, alafu akaondoa nini? Lile jiwe. And you know there, yule mfalme alikuwa ameweka gold kwa yule mtu atafanya nini? Ataweza kuondoa lile jiwe.
What we learn from that? Tunaona kwamba we work hard na kila kazi ngumu ambayo tunafanya iko na reward. Okay? And also another thing, we succeed and we become winners by avoiding bad companies. Tukiangalia katika Psalms chapter 1, nani yuko na Biblia nisome? Psalms chapter 1 from verse 1. Nobody with the Bible? Nilikuwa nataka kusoma yote. Let me use my phone. Okay, tukisoma Zaburi mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo ambayo inampendeza, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila atendalo litafanikiwa. Amen. Kwa hivyo wanasema kwamba show me your friends and I'll know whom you are. Angalia the company that you are having. Some people come to kill your dreams. Some people come to destroy your lives. There's a time I was doing prison ministry na nilikuwa natembea katika jela mbalimbali. I visited Lang'ata, I visited Kamiti. Na one thing that surprised me about Kamiti prison ni kwamba iko na watoto juvenile age hata 5 years, 10 years mpaka hapo 15. Kuna watoto wadogo ambao wamefungwa. And nilitaka kujua what has happened. And what I learned is that watoto wengi, kuna watoto ambao wanahusika na nini? Na crime. Kwa sababu ya nini? Because of friends that they have. I remember there's a case that we did at Kisii. Hapo Kisii kulikuwa na mtoto mmoja ambaye alikuwa 5 years. Na huyu mtoto alikuwa anatumika katika wizi. This is what they used to do. Vijana wakubwa wakikutana wanamrusha kwa nyumba because he could fit on the window. Wanamrusha kwa dirisha, alafu anaingia kwa nyumba ya mtu. Kama ni TV anawapatia, kama ni radio anawapatia, anything that could be taken in that house. And one time wakati ambapo walikuwa wanaiba, walikuta yule mtoto na alikuwa ndani because the rest walitoroka. And my question is, yule mtoto alikuwa anafaa kufanyiwa chochote? Was the child guilty? Mtoto hakuwa guilty. Okay, we are talking about bad company. Yule mtoto alijipata katika crime because of the people that he was following. Kwa hivyo na nyinyi kama vile ambavyo mmeambiwa na pastor, mtakuta kule shule kuna lesbianism, kuna mambo ya gayism, mambo ambayo yanakuja kuharibu watoto wetu. And also kuna mambo ya matumizi ya dawa za kulevya. We see that many kids from 10 years wanahusika na madawa za nini za kulevya. I feel so bad when I go to our town hapa Gachie, alafu nakuta vijana ambao hawaendi shule, vijana ambao wanaonekana ni wazuri kwa sura, lakini sasa hawaendi shuleni. Wengine ndio wamemaliza shule but they are drunk, wametumia dawa za kulevya. Kwa hivyo pia kujiepusha na wale marafiki na mambo ambayo yamefanya nini, ambayo yanaharibu maisha ya watoto, kwa sababu inabainika kwamba idadi kubwa ya wanafunzi wa shule za msingi wanatumia dawa za kulevya, na hii idadi inazidi kuongezeka, hata si shule za msingi, hata high school na pia vyuo vikuu na colleges wanatumia dawa za kulevya. Na tunaona kwamba dawa za kulevya, pombe, miraa na dawa kama vile na pombe haramu, tunaona kwamba wanafunzi wanatumia, na 77.8% wanajua kuna pombe. Na tunaona kwamba wanafunzi hao wa shule za msingi wanasema kwamba walianza kutumia hata tobacco, walifikiri kwa, na pia wamewahi kunywa pombe, na tunaona kwamba wamewahi kuhusika pia na dawa za kujidunga. Imebainika kwamba wale ambao wameathirika ni from class 5. Ni nani amefika class 5? Just imagine mtoto wa darasa la 8. Na tunaona kwamba It's really affecting our children. Na pia utafiti ambao umefanywa hivi majuzi pia inaonekana kwamba vijana pia wanatazama video za filamu ambazo hazifai. You know what I'm talking about, pornography. Mmewahi kuzisikia? Kwa sababu hizi ni vitu ambazo zinaharibu akili za mtoto, na tunaona kwamba shirika moja linasema 50% ya wanafunzi wa humu nchini wamepata fursa ya kutizama video za ngono one time or another. So those are the things that we should avoid. Na pia tunaona kwamba a few months ago kuna polisi kule Nakuru ambao walikuwa wanazuia watoto ambao walinaswa kwenye nyumba moja, walikuwa wanatazama hizo film. Kwa hivyo we should stay away from crime. Haya, jambo jingine ambalo tunaona ni kutotii wazazi. Neno la Mungu linasema we should obey our parents. Na hii ni amri ambayo iko na ahadi. Tunaambiwa when you obey your parents, your days should be many. Siku ambazo umepatiwa na Bwana Mungu wako. Kwa hivyo tunaona kwamba wakati ambapo tunaangalia maisha yetu tunajiuliza, who is the source of our victory? The source of our victory is God. The first person that we should recognize in our lives is our father. The second is our parents. Kwa sababu wazazi wanataka tufanikiwe. And also our pastors, our society. Dunia na watoto ni mali ya nini? Ya society. So look at those people wale wako interested na nini? Na your success. But stay away kutoka kwa watu ambao wanataka kukuangusha. Kama vile ambavyo nimekuambia, watoto wengi ama watu wengi wanajipata kwa crime because of friends, watu ambao wanahusika na wao. Wengine walipatikana wakashikwa wote, na wengine wakajipata kwamba wametoroka. Yule ambaye alikuwa mtoto ambaye ni innocent wa shule, unapata kwamba amepatikana katika ile hali. Amen. Okay, so nitamwalika pastor wetu aweze kutuombea ili tuweze kumaliza. Amen.
Tuendelee kidogo dakika. Kama mtaki zaidi. Namuuliza na ndio muuliza maswali.
Wanasema wamechoka.
Kama mnataka tumalize.
Any question?
Uliza maswali. Tuendelee kidogo, sababu hatujachelewa hivyo. Alafu muuliza maswali, mtayarishe kuuliza maswali.
Kuna mtu ako na swali? Hakuna mtu ako na swali?
Hapa.
Any question? Okay, let us stand up. Okay, I'm going to ask you some questions, yeah? Okay, who is your support system kwa masomo yako, kwa maisha yako? Nani atakujibu? God? Somebody else? Your parents. Teacher. Good. Mwingine? You? Wewe? God. Amen. At least mnaona kwamba wengi tuna recognize Mungu like as part of our support system. Yes. Mungu ambaye ni muumba wetu, nimekueleza when you start each and every day you should start with a word of prayer. Si ndio? Umhusishe Mungu katika mambo yako and also represent God well. Okay, jambo la pili, ya? When you talk to wale watoto ambao wamewahi ama wale watu ambao wamewahi kuhusika na drugs, some of them say that they learned it from their friends, very close friends. Okay, swali ni je, if somebody comes alafu akwambie tumia hiki, tumia kile, what are you gonna do? Utafanya nini? Waambie shika hii tobacco. Utamwambia nani?
Or utasema no? Are you going to share with anybody? Kama nani? Police. Okay.
Noma.
Okay, and also we are looking at wakati ambapo unajipata kwamba uko katika the wrong company. Yeah? Okay, there's a story I read hivi majuzi. Na it was with, yani msichana mmoja alienda akapatana na jamaa mmoja kule Ruaka. And you know she was locked. Alienda akajipata kwamba amefungiwa katika mahali pabaya. Okay, now like the small children, unaweza ukapata mtu amekuita, amekuentice. What would you do? Mtu anakwambia njoo, ingia kwa gari langu. What are you supposed to do? Utafanya nini? Utafanya nini?
Akataa.
Unakataa. Okay, what about you? What would you do? Huyu anasema vizuri sana. Call for help, si ndio? Yeah, because okay, we've seen that we are losing a number of our children kwa sababu mtu pengine ameenda akapatana na mtu na huyo mtu akamchukua na wakaenda na yeye. Alafu later tunapata kwamba hawa watoto wamefanya nini? Wamepatikana, pengine amefanyiwa kitu kibaya, pengine ameuliwa, amepotea. Okay? So the first thing that you should do is call for help. Amen. Amen. Okay, and also I want to encourage you to keep working hard. Tunarudi shuleni, tujue kwamba wakati ambapo uko pale shuleni, you're supposed to work hard so that you can win. It's by working hard. And we see a very good example ya mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bidii, alikuwa anafanya kazi kwa bidii, kwa nguvu. In the book of Thessalonians, Thessalonians chapter 2 from verse 9 to verse 10, tunaona Paul was writing to the Thessalonians. We see even in the Bible, hata watumishi wa Mungu, there were people who were working so hard, si ndio? Na hapa anaambia watu, nyinyi mnakumbuka vile ambavyo tulifanya kazi na kutaabika. Tulipowaleteni habari njema ya Mungu, tulifanya kazi mchana na usiku ili tusiwe mzigo kwa mtu yeyote miongoni mwenu. Nyinyi mnaweza kushuhudia na Mungu pia ni shahidi kwamba mwenendo wetu kati ya nyinyi mnaoamini ulikuwa mzuri, mwadilifu na bila lawama. So Paul alikuwa anaambia watu there's need to work hard. Hata ambaye alikuwa ni mtumishi anaweza sema mimi ni mtumishi, kwa hivyo mimi nitangoja pengine watu waniletee, mimi nitangoja ili wakati ambapo nitahubiria pengine watu wataleta sadaka. Lakini sasa anasema you saw we worked so hard. Even you when you go to school, naomba muweze kuiga mfano wa Paul ambaye alikuwa anasema we work hard. Anasema you are a witness, hata Mungu ni shahidi kwamba tulikuwa tunafanya kazi mchana usiku, tusiwe mzigo kwa mtu yeyote miongoni mwenu. Na pia kwa wale ambao wako university, kuna watu wako chuo kikuu hapa, kuna watu wa college, kuna watu wako college, eh? Okay. Kwa hivyo when we go there, tusiwe watu ambao wanataka vitu vya haraka. You know what is happening?
Yes.
We want things in a hurry. We don't want to work hard so that we can attain what we want. Sasa unapata kwamba msichana ameingia katika chuo kikuu, kijana ameingia katika chuo kikuu, lakini hataki kujihusisha na kazi. Unapata kwamba weekend hayuko nyumbani. Mama alipeleka mtoto ambaye alikuwa anakaa vizuri, mtoto ambaye alikuwa na tabia nzuri, lakini akiingia first year, second year ashabadilika. Yeah? You know, I have my daughter. Okay, nitasema ni my daughter lakini ni mtoto wa ndugu yangu. You know, kwa sababu ya Sasa yuko katika chuo kikuu, she's at MKU University, na walikuwa wanaenda kwa sherehe na marafiki, si ndio? And then one of the girls ambao walikuwa na wao akafanya nini? She lost her life. I think you've been seeing that story kwa mitandao. It's because unapata kwamba wewe ulienda shuleni ukiwa na lengo la kusoma, lakini sasa umeenda umeungana na wale marafiki ambao unadhania kwamba they are rich so that you can get money. And juzi tukakuwa tunaongea, tunaulizana, why are people doing this? It's because that you want to get money that you have not worked for. And at the end of the day, when you get that money that you have not worked for, kuna uwezekano kwamba you can end up losing your life, si ndio? Because maybe yule mtu amekupatia hela, umekataa kuendelea na urafiki na yeye, na pia umejaribu kujiepusha na yule mtu but unaambulia patupu, ya. So let us avoid bad company, si ndio? And also I have another question. This one I want, nataka nini kwa wasichana, eh? Okay, let me ask you a question, yeah? Wakati ambapo mtu anakutishia, maybe you are trying to break up from a relationship, what are you supposed to do? Na amekataa. What do you do?
Ati kulia? Sio kulia.
Utafanyaje? Nasikia you're saying something.
Vivian, jibu.
So kama uko chuo kikuu, just realize the purpose ambayo imefanya uende pale, umeenda ili uweze kusoma so that you can make your parents proud and so that you can become a better person in the future. Isikuwe kama mtu mmoja ambaye alikuwa analipia mtoto wake school fees. Yaani baba yuko abroad, analipia mtoto wake school fees. Year 1, year 2, baba anafikiria nini? Anafikiria mtoto anaendelea na masomo yake. Year 3, mama na baba wameenda graduation. Alafu wakienda kwa graduation wanakuta mtoto wao hana nini, hana, yani hayuko kwa ile list. Kumaanisha kwamba when the girl went akiwa first year, second year, akajipata kwamba nini, ameolewa. Alafu anaambia baba yake na mama yake wamtumie school fees so that she can continue with her education. Kumbe hiyo pesa ilikuwa ni ya kutunza familia yake. By the way, hiyo kitu ilifanya baba yake mpaka akapata depression. Now the father is going through treatment. Kwa hivyo ukiwa pale ujue kwamba your parents are investing so hard in your education. Kwa hivyo usilet wazazi wako down. Lazima ujikaze so that you can make your parents proud. Amen?
Amen.
Because they are your best support system. Na pia if anything is bothering you, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yana affect watoto. Mambo ya pengine stress, mambo ya kutojiamini. The best person that you can confide in is your mother, your father, those are your parents, ama mlezi, na pia pastor wako, si ndio? Maybe you can come and tell pastor, nataka kuongea, or even your teacher. Lakini the first person is your parents, because the parents wamepatiwa nafasi ili wakulee. They are the best people who have your interest at heart. Amen. Kwa hivyo tuwapatie chance ili watulee kwa njia ambayo inapaswa. Amen. Any question? Any question? Okay, let us pray. We give you praise, we give you glory, Father, kwa nafasi hii nyingine tena ambayo umetupatia. Tumeweza kupokea neno Bwana, tunaomba hili neno likaweze kuzaa matunda katika kazi yetu, katika maisha yetu, ikaweze kufanya upya mienendo yetu, ikaweze kufanya upya fikira zetu, ikaweze kufanya upya hata mawazo yetu, ikaweze kutusaidia hata katika masomo yetu. Wakati ambapo tunasoma, tuweze kusoma kwa bidii Bwana. Tunakuomba uangalie bidii yetu, uangalie juhudi yetu sisi kama watoto wa shule, utuangalie Bwana jinsi ambavyo tunajikaza katika masomo yetu, kama vile umetuambia utatuzawadia kwa yale mazuri ambayo tumefanya.
Yes.
Baba, nakuomba hata hao watoto ukaweze kuwasaidia na katika bidii ambazo wanafanya katika masomo yao waweze kufanya, waweze kufaulu.
Thank you. Yes.
Baba, nakuomba mipango yako ambayo ni ndio na amina Ikaweze kufaulu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Bwana hawa watoto wasichana kwa wavulana ukaweze kuelekeza katika njia zako ambazo ni sawasawa, na kataa mbinu mbaya za ibilisi kuharibu maisha yao, kuwapotosha katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Mwenyezi Mungu mipango yako ikatimia katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba Bwana ukawapatie hata destiny connectors, watu ambao watakuwa ni wa faida katika maisha yao. Wajalie uwe moyo wa utii, kwa sababu Biblia inasema wale ambao wanatii Bwana watabarikiwa, wataongezwa miaka yao Bwana, hata wakaweze kupendeka shuleni na walimu wakasikie pale darasani, wasikuwe confused katika jina la Yesu Kristo. Wataelewa kila kitu ambacho watasoma na kile kitu ambacho watafundishwa darasani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, I declare hakuna mwanafunzi hata mmoja hapa ambaye ataugua, atagonjeka akiwa shuleni. Hakuna hata mmoja, hakuna hata mwingine ambaye atajeruhiwa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna hata mmoja ambaye atachukiwa. Bwana, I declare kwamba atapendeka na kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you for our children, Baba. I declare and declare kwamba hawatakosa karo, wazazi wao watapata kazi mingi, wazazi wao watabarikiwa, biashara zao zitanawiri katika jina la Yesu Kristo, ili watoto hawa waweze kusoma kuanzia mwanzo hadi tamati, hadi pale Bwana umesema kwamba watasoma hadi katika chuo vyuo vikuu, hadi katika colleges katika jina la Yesu Kristo. My Father, I declare kwamba kila mtoto ambaye yuko hapa ataweza kuwa mtu maarufu katika taifa letu la Kenya na pia katika mataifa ya nje, kwa utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen.
Thank you. Wapi makofi kwa mnenaji wetu? Makofi mazuri. Is that good? Tumebarikiwa. Kibet, kuja hapa. Umesikia nini? Mhubiri, nimeona umepiga makofi ukaruka. Umesema nini? Umesema nini?
Human to avoid bad
Bado.
companies, to obey our parents.
Wow. Wewe tupige Kibeti makofi, kumbe hakuwa anapiga makofi bure. Thank you, maana umeshika. Amen. Thank you so much our sister Eudias kwa sababu ya mazungumzo mazuri mazuri. Kabla niite Pastor Frank, maana yeye ni mshauri, mchungaji na mwalimu, aongee dakika moja. Wacha niseme tu mambo mawili. Our sister amezungumzia na tupatie hiyo maneno jina mzuri ndio ieleweke. Tuipatie jina relationships. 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 Si watu wanaelewa relationship ni nini? Wale ambao tumekuwa tukiona kwa nini? Kwa mitandao. The latest case ambayo imekuwa ya relationship ya mtu aliuawa chuo kikuu, ilikuwa university gani? Ile ambayo ni ya mwisho, the latest one. Nani anaweza niambia? Kevin? Which one? Ile ambayo university ya mwisho recent student ameuawa ni gani unakumbuka? Juu ya relationship, Kevin wa kina Alex ni gani? Inaitwa Multimedia. Tupige makofi mazuri sana. Thank you. Thank you for that observation. Multimedia. Tuliona yule msichana aliuawa akawekwa kwa septic tank. Si aliwekwa kwa shimo? Jerry, si aliwekwa kwa shimo? Especially ati hapana. Nani anasema hapana? Ndio hiyo tu shimo na tanki si sawa tu. Hey, Jay-Z hao. Yaani mnanikosoa tofauti ya tanki na shimo. Unaona vile mnawakosoa. Anyway, I withdraw the statement. Ninakubali ni tanki ya maji. Aliwekwa kwa tanki ya maji. Haya, mwenye alimweka ni nani? Ni mtu alikuwa ametoka nje. Alikuwa ametoka wapi?
The same university, the same school, kijana na alikaa hiyo siku ngapi? Siku 3. Alipatikana akiwa hai. Alikuwa amekufa. What was it about? Kuna biashara walikuwa wanafanya? Ni vitabu walikuwa wanaitishana? Ni shamba walikuwa wanazozania? Ni nini? Ni nini? Sikuipatie jina mzuri. Ni nini? Hapa hivi mbele sisi. Ni nini, Robinson? Relationship. Kwa shule, did we go for relationship? Muriithi, umeacha wazee wote hapa ukaenda kutafuta motimi. Hiyo ndio imekupeleka kwa university kutafuta bibi. Bibi ndio unaenda kutafuta kwa shule ama ni masomo? Ni kusukumiwa, alisukumiwa? Hapana, walianza tu hivyo. Na unajua relationship nyingi especially za wanafunzi nyingi ni kama moto wa makaratasi. Unajua moto wa makaratasi huwa unachomeka, unamaliza wana, haimalizi wana, mara moja inaisha. Nyingi zimejengwa kwa msingi wa uongo. Silali na ukienda kwa hospitali haupimwi, ati inaonekana unakufa kwa kukosa kulala. Daktari anasema huwa analala masaa 8, kumbe ni uongo. Sikuli na bado unaongeza weight. Sikulani juu yako na bado yule mtu utakuta ameongeza weight. Amen. Sasa ya kwamba ninaruka kichwa juu yako na bado akili zake ni timamu, hata akifanya mtihani anapita. Unaona, nyingi karibu zote zimejengwa kwa uongo. Yule mtu ile kitu ambayo anataka kwa wasichana ni akutumie vibaya. Situongee ukweli. Kutumiwa vibaya ni nini? Alale na wewe. Baada ya kulala na wewe upate mimba au upate magonjwa. Yule kijana ataondoka, atakuacha. Na utafiti ambao umeonyeshwa, I wish tungekuwa na blackboard hapa, ni kwamba kila mtu anakuambia kwamba wewe ni boyfriend yake na yeye ako na another friend, na huyo friend wake na yeye ako na another friend, na huyo ako na another friend, na wewe ambaye unaitwa boyfriend na wewe uko na another girlfriend. Pia Eudias ni mshahidi na viongozi wetu pale wanasema ukimwi umeongezeka kati ya 18 years to 24. 15 to 24 actually, hata nilikuwa nimeenda sana 15 to 24, kwa sababu wale wako na chain of friends. Huyu ni best friend ya huyu, naye huyu ni wa huyu, naye huyu anajuana na mtu wa makaa, huyu anajuana na mtu wa bodaboda, huyu naye anajuana na kama wa mbosho, naye huyu anajuana na Wanjiku wa dengu, Wanjiku wa saloon, naye huyu anajuana na Kalonzo wa kushona miguu. Unaona hiyo chain yote, mtu mmoja akipata ukimwi wote wanapata. Unaona? Kwa hiyo anakudanganya kwamba wewe ndio malkia wangu, wewe ndio queen wangu, wewe ndio ni chakula yangu, nisipokuona sikuli. Na saa hiyo tumbo yake imeshiba, kwa sababu relationship nyingi ni za uongo. Hata wale mko primary ina hope, ati unaona mtu anakuambia hata anaweza jigongesha gari na magari zinapita tu hapa na ajigongeshi, kumbe hiyo hiyo yote akiona gari anaruka, anaondokea gari, na ndiye anasema anaweza jigongesha gari. Lazima tuseme no to relationships. Kila kitu kiko na wakati wake, si ni kweli? Kila kitu kiko na wakati wake. Muriithi, kuna wakati utamaliza shule, utakuja na PhD. Saa hiyo ni wasichana watakutafuta, watakuwa wakikuletea CV zao, uchague ni nani unataka. Anakuletea mpaka na bank statement, niko na milioni 5 kwa account, niko na nini. So saa hii sio wakati wa nini? Wa relationship. Joy, mine. Sio wakati wa relationship. Ati boyfriend wako ni wa form 4 ndiye prefect, ati ndiye akuongeze maharagwe kwa chakula, hautakufa kama hutaongezwa.
Ile unakula ya shule inakutosha. Kama jela watu wanakulanga saizi hii na mtu ananona akiwa jela, je, shule na unapata ya kutosha? We must say no to relationship. Hallelujah. Tunakubaliana kwa hiyo? Especially wale mko college, university, kina Masi. Na saa ingine mnalala huko hata hatuwaoni, kina Jerry, kina Tracy, tafadhali, tafadhali. You are not there to make friends. Kama ni kufanya boyfriend, ingebidi uende shule. Wamejaa tu hapa kijijini hapa. Eh? Na you know it's not the will of God for you to be a young man. Uko 16 years. Tunawaambia kuna mama alikuja siku moja kwangu akaniambia age yake. Very quickly nikafanya calculation. Alikuwa ameniambia I think she was kitu 35. So I did calculations haraka sana. Na mtoto wake ninajua akiwa 35 ako na mtoto ako I think 18. So hiyo ni kumaanisha alizaa akiwa 17. 17 plus 18 equals to 35. So unakuta yule mama naye huyu wa 18 asiposaidiwa na Mungu apate mtoto, huyu mama yake at 37 atakuwa grandmother. Do you want to be called a grandmother at 37 years of age? 37 jamani. Afadhali hata ufikishe 50 jamani, ndio uitwe grandfather, grandmother. Wakiwekwa hapa mnatoshana wote. Hata mwenye umezaa ni mnono kukuliko, akona tumbo kubwa kukuliko. All those zinaletwa na mambo ya relationship. So as you go to school tunasema no to relationships. Hallelujah. Na kama ni mtu anakuambia naweza kufa kama sijakuona, mwambie kuja ukaambia baba yangu hivyo. Nikiona nimeletewa mtu ati huyu anasema atakufa kabla anione, na kuambia nitakuokoa kwa hiyo relationship. Israel, ukiwa na huyo niletee nimuone. Yule anasema kwamba atakufa kama hajakuona, akufe mapema. Unasema akufe mapema. Jambo lingine ni hilo, our sister amegusia la graduation. Pia ndio niite Pastor Frank na Mama Iza dakika moja moja. Kuna mama pia alikuja kwa ofisi siku moja, alikuwa anataka kujaziwa makaratasi fulani. So nikaona tukijaza, wakati anajaziwa ninaona ako uneasy msichana. So anaulizwa ulifika college lini, when did you graduate? Na nikaona aliingia 2015, alikuwa anasema aligraduate, na nikawa curious, nikamuuliza kwa nini hii una